J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Na matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza katika mchezo wa leo, kabla ya kuweza kuzitazama dakika 45 za kipindi cha pili, alafu tujumuishe kiujumla dakika 90 zilikuwaje. Kwanza tunamshuhudia Saido Ntibazonkiza akiweza kufunga goli lake la tano msimu huu katika ligi ya NBC. Anaendelea pale alipoishia kwenye msimu uliomalizika, kwa sababu msimu uliomalizika yeye alikuwa top scorer kwa upande wa ligi kuu ya NBC, lakini kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo alipoishia msimu uliopita ndivyo anaendeleza kwenye msimu huu mpaka hivi sasa tayari amefunga bao lake la tano kwenye msimu huu wa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanabeza kwa nini Saido Ntibazonkiza kwamba amepewa mkataba, ameongezewa mkataba miaka miwili wakati umri unakwenda. Na mimi ni mtu ambaye kuzungumza kwa fact kweli kweli, nawaambia kwamba umri ni namba tu, watu wanaangalia quality, kitu gani ambacho anadeliver kwenye pitch, kitu gani ambacho anadeliver kwenye mechi. Ndio kitu hichi ambacho kimewashawishi viongozi wa Simba kuweza kukaa mezani na Saido Ntibazonkiza. Haijalishi umri wake, yupo zaidi ya miaka 30, lakini anauwasha moto kweli kweli endapo pale akipatiwa nafasi. Tumeshuhudia leo zaidi ya dakika 80 amebakia kwa ajili ya kuweza kumwaga jasho ndani ya Simba Sports Club. Unaangalia kwa nini Benchikha amempatia zaidi ya dakika 80 wakati umri wake unakwenda. Anaamini quality ambayo amekuwa nayo pale ndani ya Simba Sports Club, hakuna mchezaji mwingine ambaye anakwenda kumchallenge kwa kiasi kikubwa na kumzidi quality ambayo uko nayo Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo ukichukua experience yake, ukichukua namna ambavyo anapambana na mwaga jasho kwenye uwanja wa mashindano, na ndio maana uongozi wa Simba akaenda kumwongeza mkataba wa miaka miwili, na bila shaka wanaendelea kupata faida, wanaendelea kunufaika Simba, na ndio penalti ya leo yeye kuweza kuweka mpira wavuni ndio imepelekea Simba kuweza kuibuka kidedea, kuweza kuibuka kifua mbele, wakiweza kuchukua alama tatu ambazo zimewapa kuwapunguzia gepu dhidi ya watani wao Young Africans. Faida za alama tatu za leo zitakwenda kureflect kwenye michezo ambayo inakuja. Watakwenda kucheza na Tabora United. Kwa hiyo timu ambayo wanakuambia timu ambayo inahitaji kuweza kupata ubingwa lazima iwe na winning mentality, yani wakati wote akili yao iwe inasoma tu tunahitaji kushinda, tunahitaji kushinda, mwendelezo wa ushindi. Kwa hiyo ni pointi tatu muhimu kwa upande wa Simba Sports Club ambazo zitakwenda kuamsha Simba kuona bado nafasi tunayo, bado uwezo tunao, bado tuko kwenye mapambano ya kuweza kupambana namna gani ambavyo tunaweza kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Bado nafasi wako nayo. Lakini sasa turudi kwenye mchezo kiujumla, namna ambavyo ulivyo. Mchezo ulikuwa ni 50-50 Babu Ali. Kwa upande wa Simba Sports Club walijitahidi katika dakika 15 za kipindi cha kwanza mpaka dakika 20 wakacheza vizuri zaidi, lakini dakika 25 zilizobakia wakagawana. Dakika 15 za upande wa Simba, dakika 10 za upande wa Mashujaa. Dakika 45 za kipindi cha pili hizi zilikuwa ni 50-50, na ndio maana hata ukitazama kwenye takwimu inaonyesha Simba wameweza kumiliki mpira kwa asilimia 52, lakini Mashujaa wamemiliki mpira kwa asilimia 48. Unaona tofauti ni asilimia 2. Hii inaonyesha au hii inatengeneza tafsiri kwamba mechi ilikuwa 50-50, kila mmoja alikuwa na uwezo wa kupata chochote kitu katika mchezo wa leo. Mechi haikuwa kwa upande mmoja kama ambavyo huenda mashabiki wengine au wadau wengine wa soka walikuwa wanafikiria. Lakini mchezo wa leo ulikuwa hauna matumizi mengi sana ya nguvu, na ndio maana takwimu zinatueleza kwamba kadi ya njano ni moja ambayo amepatiwa Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu kabisa kwa upande wa misimu miwili ya ligi kuu ya NBC, yeye ndiye mchezaji, yani anashikilia rekodi, naweza kusema Babu Ali, yeye ndiye mchezaji ambaye anaongoza kuwa na kadi nyingi sana za njano, Sadio Kanouté. Kwa nini? Kwa sababu Ye mara nyingi zaidi anacheza kama offensive midfielder, kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo moment zinamkuta yeye yuko katika eneo la juu la mpinzani, na ndio maana akiwa anarudi anatumia nguvu kubwa zaidi ya kuweza kufika kwenye miguu ya watu. Namna ambavyo anafika ndo anatengeneza kadi za njano. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kadi za njano. Na bila shaka naweza kusema kwamba kwa misimu hivi karibuni kwa upande wa Simba, yeye ndio mchezaji ambaye anashikilia rekodi ya kuweza kupokea kadi nyingi za njano, Sadio Kanouté. Kadi za njano, na inapelekea mara nyingi zaidi kuweza kupata kadi nyekundu. Lakini so far leo amekuwa katika kiwango bora zaidi japo ana kadi ya njano. Namna ambavyo amecheza, namna ambavyo alikuwa anapambana hususani katika eneo la katikati, iliwavuruga viungo wa Mashujaa kina Balama Mapinduzi Kipenseli, walikuwa hawaoni ni namna gani ambavyo atafanya kuweza kuivuka ngome ya Simba Sports Club na kwenda kuleta madhara. Lakini so far amecheza vizuri Sadio Kanouté. Lakini tukitazama station ya penalty ambayo ilitokea, ni naweza kusema kwamba ni uzembe wa mlinzi, namna ambavyo alikwenda kucheza mwili wa Kibu Denis na kuacha mpira. Jambo la kwanza kama mlinzi, basically ambavyo wanafundishwa, cha kwanza okoa mpira endapo uko katika eneo la hatari. Usicheze mwili wa mpinzani katika eneo la hatari. Lakini kitu ambacho kimenishangaza, amekwenda kucheza mwili wa mpinzani pasipo kucheza mpira. Mwamuzi akafunika mkwaju wa penalty, kwa ni penalty halali zaidi, japo wachezaji wa Mashujaa walihamaki kuona namna gani ambavyo Simba wanapata penalty kwenye dakika ya mapema kabisa, dakika ya 15. Saido Ntibazonkiza akaweka kambani dakika ya 16. Lakini bado ya hapo kuna matukio ambayo tumejaribu kuweza kuyaona kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona klipu ya Fred Michael Kouablan inatembea kwamba wengine wanasema huyu ni Sarpong ambaye amechangamka, lakini maneno yamekuwa mengi zaidi. Mimi naweza kusema kwamba muda ni bado aweze kupatiwa muda, kwa sababu ligi ya Zambia, yeye alikuwa top scorer katika ligi ya Zambia, lakini amekuja katika ligi ya NBC. Unaona ushindani ni mkubwa zaidi, namna ambavyo kila timu inajipanga na nafasi ya kupata clear chance kusema kwamba yeye analitazama kwa uzuri kabisa, macho yote mawili anatazama lango la mpinzani. Moment ambayo imetokea, yeye ni central striker, mshambuliaji wa kati. Moment imemtokea akiwa upande wa kulia na ndo mpira alipopata. Kwa namna sasa na yeye anatumia zaidi mguu wa kulia. Namna sasa huko katika upande wa kulia na anatumia mguu wa kulia ya kuweza kufunga kirahisi, itakiwa atani aweke mali kushoto ndo aweze kutazama lango, lakini akachukua maamuzi ya kupiga ambayo mpira ulipaa sentimita chache ukaenda nje zaidi.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.